Moja ya mambo ambayo hatupaswi kucheza nayo ni kuchanganya viongozi. Chagueni CCM. Mimi nilikuwa na kila ninachoweza kukipata, sikuona kama napaswa kubaki kule. Na leo mimi sio mgombea, lakini nina faraja kubwa kuona Asenga na kwa mbunge. Na mwenyekiti, nikwambie, jana wakati nasema Mlabani kwamba kuna watu wamekuja tukiwa Kapolo, tuunganishe na mbunge, tuna mambo ya kufanya, tuna NGO, nikasema jamani, bado hajaapishwa. Leo asubuhi, naomba niwaambieni, leo asubuhi wanahitaji kuwekeza Lipangalala, wanahitaji kufanya kazi na akina mama, wanahitaji kufanya kazi na vijana, wanahitaji kulea wazee. CCM oye! Sasa nendeni mkafanye vitu vya ajabu, msituletee na Kapala anayeweza kukaa na mbunge wakazungumza. Mimi nilipata bahati, nilikaa na Jafo, nilipata bahati, nilikaa na waziri mkuu, nilipata bahati, nilikaa na mkuu wa mkoa, lakini muda mwingi sana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa chama. Nilifanikiwa kuijua CCM, nilifanikiwa kusema ilani ya CCM ndio ilani inayoweza kuniambia kitu kuhusu na watu wa Lipangalala na mji wa Ifakara. Nilifanikiwa kwenye maeneo hayo. CCM oye! Na mimi nikuombe mbunge, nenda kafanye kazi ambayo tunakujua, tunakujua sana. Na wanamwagika watu kutaka kufanya vitu kwa sababu wanajua kifaa kinakuja. CCM oye! Mwisho mwisho, tuache utani. Wakina mama tuache utani na ushabiki. Vijana tuache utani na nini? Na ushabiki. Na tusitukane, tusijibu matusi. Twende tuelewane, tuambiane ukweli. Tarehe 28 mwezi wa 10 na Kapala, 28 mwezi wa 10 Asenga, 28 mwezi wa 10 bingwa. CCM oye!
Magufuli oye! Asanteni kwa majina, naitwa Digna Nyangile. Kama nilivyotambulishwa, nilikuwa upinzani, nilikuwa diwani wa viti maalum kupitia Chadema, lakini nimejitafakari, mimi ni kijana bado natamani kutumikia wananchi, nikaona nirudi kwenye chama chenye sera na ilani. CCM oye! Wanalipangalala, naomba kura nyingi sana kwa Nakapala, naomba kura nyingi sana kwa Asenga, na pia naomba kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. CCM oye!
Sasa 2015 Mheshimiwa Rais alipata kura chache katika nchi yetu, haijapata kutokea. Nyie mnajua ule upepo uliopita, si ndio? Rais akasema nitafanya kazi kata zote, majimbo yote bila kubagua Watanzania, ili kuwaonyesha 2020 wana wajibu wa kutupa asante. Sawa ndugu zangu, mimi nilikuwa kwenye wilaya huko, rais ndio alipata kura chache nchi nzima, mimi ndio nilipelekwa kushughulika na watu. Kwa hiyo tulishughulika na watu kule kuwaonyesha kwamba mlikosea. Wilaya ambayo nilikuwepo tangu imeanzishwa mwaka 1972 haijawahi kuwa na hospitali ya wilaya. Rais kapeleka milioni 1800 sehemu ambako kapata kura chache nchi nzima kujenga hospitali ya wilaya, bilioni 20 kujenga mradi wa maji na milioni 700 kila mwaka ukarabati wa barabara zao. Rais nani huyo? Ili 2020 usiwe na nongo ya kumpa kura, lakini ikitokea mkamnyima kura, mkamnyima diwani wake, muagane naye kwa nyonga vizuri. Na kama anavyosema Mheshimiwa Rais, hatishii mtu, lakini utajua kwamba ulifanya makosa. Kwa sababu mazoea 2015 kuja 2020 watu wanafikiri ataendelea. Rais anamaliza awamu yake ya mwisho. Tuambiane ukweli hapa, mtamchagua Asenga mbunge, mumnyime ridhaa rais. Haya maajabu ya maendeleo yatakuwa ndoto, ni uongo. Lissu jimboni kwake ni Ikungi, mimi nimefika.
Hospitali ya wilaya Rais Magufuli kaenda kajenga kwa Lissu jimboni. Lissu pale amechimbia visima virefu kila kijiji Magufuli. Lissu yuko Ubelgiji huko, baada ya kupona anakula bata tu. Mwangalie Instagram umuone makuku tu kwenye meza hivi. Rais anajenga hospitali ya wilaya jimboni kwake.
Tanzania ya sasa ya Magufuli inawakawaka, inapendeza sana. Tanzania ya sasa ya CCM inawakawaka, inapendeza sana. Wamekaa, Dr. Shein hai hai hai, Mama Samia hai hai hai, wameka,
Kwa wakubwa mpaka watoto, Magu anazidi pamba moto, wapinzani matumbo joto. Mmechoka eti mnataka lala, wapinzani watatuzidi, wataweza huu muziki? Ndege sabuni sambamba, Magu anazidi bamba, mafufua na viwanda, ndege zetu tunapanda. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana,